Habari ndugu yangu, karibu tena ndani ya Saikolojia ya Mapenzi. Naitwa Mufasa. Leo nataka nikupe darasa lingine zito. Tumeshazungumzia mambo ya msingi, lakini leo nataka tuzame ndani zaidi. Hizi hapa ni siri 20 zenye nguvu kubwa ambazo mwanamke yeyote hupenda kufanyiwa, lakini ni wanaume wachache sana wanaozijua. Sikiliza kwa makini na chukua mfano mmoja mmoja ukaufanyie kazi. Kwanza, kumtetea mbele ya watu. Hata kama amefanya kosa, usimkosee heshima mbele ya ndugu au marafiki zako. Mfano, kama rafiki yako akimtolea kauli ya dhihaka, msimamishe pale pale na kusema, huyo ni mke wangu, naomba umuheshimu. Hii inampa hisia kuwa wewe ni ngao yake. Makosa mtaongea mkifika chumbani. Pili, kukumbuka vitu vidogo. Hapa ndipo wanaume wengi tunafeli. Sio lazima iwe birthday tu. Mfano, kumbuka kuwa alikuambia anapenda ice cream ya strawberry, kisha siku moja ukiwa unatoka kazini, mletee bila yeye kukuomba. Atajua kuwa unamsikiliza hata anapoongea mambo madogo. Tatu, kumuuliza ushauri. Hii inamfanya ajione mshirika na si pambo. Mfano, mwambie, mpenzi, kuna mchongo wa biashara nimeupata. Unaonaje nikiwekeza hapa? Hata kama una jibu lako, kumuuliza kunamfanya ajione kuwa akili yake ina thamani kwako. Nne, kumsifia mbele ya watu. Mfano, mkiwa kwenye kikao cha familia, sema kwa sauti, mke wangu anajua sana kupangilia bajeti ya nyumba yetu. Sifa hiyo itamfanya ajihisi malkia na atazidi kufanya vizuri zaidi. Tano, kumpa nafasi ya kujieleza bila kuhukumiwa. Mfano, anaporudi nyumbani akiwa na hasira za kazini, mruhusu aongee. Hata akilia, usimwambie acha kulia. Mshike mkono, msikilize mpaka amalize. Anahitaji mahali salama pa kumwaga hisia zake. Sita, tengenezeni relationship rituals. Hizi ni kanuni zenu za siri. Mfano, kila Jumapili asubuhi ni zamu yako kumtengenezea kifungua kinywa. Utaratibu huu unajenga mshikamano wa kipekee ambao hautasahaulika. Saba, kumjali anapoumwa. Hapa ndipo mapenzi hupimwa. Mfano, anapokuwa na homa, usimuulize chakula kiko wapi. Badala yake, mchemshie supu, mfute mwili na maji ya vuguvugu na mfunike shuka. Atahisi upendo wa dhati. Nane, kujali muonekano wako. Mfano, usizoee kukaa nyumbani na t-shirt iliyotoboka au harufu ya jasho. Jinoe, nuka vizuri na vaa nguo inayompendeza hata mkiwa wawili tu ndani. Inaonyesha bado unataka kumvutia. Tisa, kupendana na familia yake. Mfano, piga simu kwa mama yake msalimie au msaidie mdogo wake anapokuwa na changamoto ya shule. Ukiteka familia yake, umemteka yeye. 10, kumpa nafasi ya me time. Mfano, mwambie, mpenzi, nenda kashinde na marafiki zako leo, mimi nitabaki na watoto au nitalinda nyumba. Kumwacha apumzike kunamfanya akukumbuke zaidi. 11, kujiamini, self-confidence. Mfano, katika wakati wa changamoto, usionyeshe kuyumbayumba kupitiliza. Mwambie, usijali, mimi ni mwanaume wako, hili jambo nitalishughulikia. Msimamo wako unampa amani. 12, kumuomba msamaha kwa dhati. Mfano, badala ya kusema samahani lakini wewe ndiye ulianza, sema nisamehe mpenzi, nimekukwaza kwa kauli yangu, haitajirudia. Msamaha bila visingizio una nguvu ya ajabu. 13, kuwa na ndoto na malengo. Mfano, muonyeshe mchoro wa nyumba unayotaka mjenge au mpango wa kujiendeleza kimasomo. Mwanamke anapenda mwanaume anayekwenda mbele, sio anayebaki pale pale. 14, kumpapasa nywele au kichwa. Mfano, mkiwa mmekaa mnaangalia TV, weka kichwa chake kifuani kwako, kisha papasa nywele zake taratibu. Mguso huu unatuliza mishipa ya fahamu na kumfanya ajione anapendwa sana. 15, ujumbe wa asante baada ya tendo la ndoa. Mfano, saa chache baada ya ukaribu wenu, mtumie ujumbe ukisema, asante kwa usiku wa jana, ulinifanya nijihisi amani sana. Hii inamfanya asione kama unamtumia tu, bali unamthamini. 16, kujifunza lugha yake ya mapenzi. Mfano, kama yeye lugha yake ni zawadi, usimpe maneno matupu, mletee hata chocolate.
Kama ni muda, basi zima simu ukiwa naye. Mpe anachohitaji yeye, si anachohitaji wewe. 17. Kumfanya acheke. Mfano, katikati ya ugomvi mdogo, mtanikie kidogo au fanya kitu cha kichekesho kuvunja ukimya. Kicheko hufungua milango ya moyo iliyofungwa. 18. Kuwa na subira. Mfano, anapochelewa kujiandaa mkiwa mnatoka, badala ya kufoka, mshike kiono na mwambie, naelewa unataka kupendeza kwa ajili yangu, chukua muda wako. Utashangaa ataharakisha mwenyewe. 19. Wivu wa kistaarabu. Mfano, akivaa nguo inayomtoa vizuri sana, mwambie, leo utatuua huku nje, nina wivu na hili linda. Inamfanya ajue kuwa bado unaona mvuto wake na unamuhitaji. Na mwisho, kumwambia ni mrembo akiwa hajanawa uso. Mfano, akiamka tu asubuhi, muangalie machoni na mwambie, jua asubuhi hii unavutia sana. Hapo ndipo anapojua unampenda yeye kama yeye na sio yule wa kwenye makeup. Ndugu yangu, mapenzi ni sanaa na wewe ndiyo msanii. Fanyia kazi pointi hizi 20 na utaona jinsi mwanamke wako atakavyobadilika na kuwa kama malaika kwako. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya SaikolojiaYaMapenzi. Mimi ni wako Mufasa. Tukutane kwenye video ijayo. Peace.